Wakazi wa Komire kutoka kaunti ya Migori wanalaumu serikali kwa kuwafungia nje lango eneo lililopatikana dhahabu licha ya magari yanayoaminika kuwa ya serikali kuonekana akibeba mchanga kutoka eneo hilo. Hili linajiri siku tatu baada ya serikali kusitisha shughuli za ujenzi wa barabara kuu ya Isebania ya kuelekea Migori hadi Kisii na kuziba eneo hilo, wakati wakazi walimiminika eneo hilo na kutafuta madini hayo ya thamani. Ruth Sarmoi anatupa uhondo wa taarifa hiyo kikamilifu.
Siku tatu baada ya serikali kuziba eneo la Komire baada ya chembechembe zilizoko na dhahabu kupatikana wakati ujenzi wa barabara kuu la Isebania kuelekea Kisii ulikuwa unaendelea, baadhi ya wakazi walifika kwenye eneo hilo kujaribu bahati yao kuchimbua katika maeneo kando na kulikozingirwa mawe yanayoaminika kuwa na dhahabu. Hata hivyo, wengi walighadhabishwa kuona malori yakibeba mchanga kutoka eneo hilo chini ya uangalizi mkali wa maafisa wa polisi.
Wengine wanakuja ambao wako na pesa wananunua mawe. Naona kama gari za serikali zingine zinabeba mawe zinaenda, lakini sisi wananchi hatupati.
Tunataka tujue kitu ambayo serikali hatutaki sisi wafanye kazi hapa, kwa sababu sisi tunaumia kama wananchi wenye hawana kitu kwa mkono.
Wanatunyang'anya mchanga, wanaenda nayo.
Ijumaa iliyopita, serikali iliamuru kufungwa kwa eneo hilo baada ya kuthibitisha kupatikana kwa dhahabu.
For this one, we've agreed that this becomes a security zone. It has to be secured by the police 24 hours.
Jana nikauza 1600.
Kifungu cha 183 cha sheria ya madini ya mwaka wa 2016 kinaeleza kwamba serikali ya kitaifa itachukua asilimia 70 ya mapato ya uchimbaji madini, huku serikali ya kaunti ikipata asilimia 20 na jamii ambako shughuli za uchimbaji madini inafanyika ikichukua asilimia 10 ya mapato.
Anybody who is interested in mining has to get a permit or a license. And so that is the regulation. So anybody who wants to do any mining, be it in Migori or anywhere in the Republic, should get a mining license or a permit.
Haijafahamika iwapo kati ya Ijumaa na Jumapili kampuni yoyote imepata leseni kutoka kwa serikali ya kuendelea kuchimba kutokana na shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hilo, licha ya serikali kueleza kwamba eneo hilo bado limefungwa. Wakazi kwa upande wao wamesalia kutazama shughuli hizo zinapoendelea, wakitumai kwamba serikali itawapa majibu au kuwaruhusu kuingia humo ndani.
Ilikuwa ninaomba tu kama kuna vile tunaweza ruhusiwa, hata kama ni weekend kama leo, wangeacha wananchi wapate kitu, ama Ochilo tuombe tu nafasi, maana ninaona sehemu ni kubwa ya kuchimba, wanaweza songa mbele kidogo, wanaturuhusu, alafu ikifika ile masaa yao wanaturuhusu na tunatoka.
Tuko na njaa kulingana na vile saa hii maisha yanaendelea. Sasa serikali tusaidieni tukule hii kitu yetu.
Ruth Sarmoi, NTV.